Donald Trump amekuwa rais wa tatu tu kushtakiwa katika historia ya Marekani. Baraza la Wawakilishi linalodhibitiwa na chama cha Democrats walipiga kura ili kumshtaki rais katika baraza la Senate kwa madai ya kutumia madaraka yake vibaya kwa manufaa yake binafsi na alizuia jitihada za kumpeleleza. Bwana Trump alisema kushtakiwa kwake ni fedheha, akiwaambia mkutano wa hadhara huko Michigan kwamba wajumbe wa chama cha Democrats wanajaribu kubatilisha ushindi wake wa uchaguzi. Baraza la Senate linalodhibitiwa na wajumbe wa chama cha Republican halielekei kumtoa madarakani, ambapo imebakia miezi michache kabla kugombea tena uchaguzi. Lakini hii kesi ina mambo gani hasa? Chama Omar Matata anaelezea hatua zinazofuata.
There's pride in every
Rais aliyeshtakiwa na baraza la wawakilishi bado anaweza kubakia madarakani huku uamuzi wa mwisho ukingojewa ambao utafanywa na baraza la Senate. Mara ushahidi utakapofika katika baraza la juu, kesi itaamuliwa na jaji mkuu ndiye atakayeisikiliza.
Good evening. From sex at the White House to a trial for his political.
Marais wengine wawili walioshtakiwa na baraza, Bill Clinton na Andrew Johnson, waliachiwa huru katika baraza la Senate, na inaelekea sana Donald Trump naye ataachiliwa huru. Wajumbe wa chama cha Democrat wana wingi wa kura katika baraza la wawakilishi na walipitisha kwa urahisi kura 216 walizozihitaji siku ya Jumatano kumshtaki rais. Lakini kumlazimisha kuondoka madarakani kutahitaji wingi wa theluthi mbili katika baraza la Senate ambalo linadhibitiwa na chama cha Republican. Wajumbe 20 wa chama cha Republican wangehitaji kuungana na wajumbe wa chama cha Democrat ili kumwondosha madarakani rais kwa mara ya kwanza katika historia. Katiba inasema tu kwamba baraza la Senate lazima liendeshe kesi. Haisemi hasa jinsi gani kesi hiyo itakavyoendeshwa. Vita inayofuata itahusu sheria za kesi na kama mashahidi wengine wowote wale wataitwa kutoa ushahidi. Hivi ndivyo kiongozi wa baraza la Senate wa chama cha Republican Mitch McConnell anavyoona.
Over the last 12 weeks,
Kwa muda wa wiki 12 zilizopita, wajumbe wa chama cha Democrats wameendesha uchunguzi wa haraka na usio wa makini na haki katika historia ya kisiasa.
Wajumbe wa Democrats wanasema wanataka watu walio karibu na rais kutoa ushahidi kama kaimu mkuu wa Trump wa wafanyakazi Mick Mulvaney au aliyekuwa mshauri wa usalama wa taifa John Bolton. Mpaka hivi sasa wamekatazwa na ikulu ya Marekani kuzungumza.
Never has there been a presidential trial in which the majority the House fairly presenting their case, to have witnesses explain their knowledge of the alleged malfeasance.
Hapajakuwa kamwe kesi ya kumshtaki rais ambapo walio wengi waliwazuia viongozi wa baraza kuwasilisha kesi yao kwa haki, kuwafanya mashahidi waeleze jinsi wanavyojua shutuma za utumiaji mbaya wa madaraka.
Kwa hiyo wajumbe wa chama cha Democrats wanajua kuwa Donald Trump anaelekea ataachiliwa huru, lakini wamedhamiria kufanya madhara makubwa ya kisiasa kadiri wanavyoweza kwa wakati huu. Utaratibu wa mashtaka unaweza kumalizika katika muda wa wiki chache, lakini athari zitahisiwa wakati wote wa mwaka 2020 hadi kufikia siku ya uchaguzi mwezi Novemba mwaka ujao. Chama Omari Matata, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia.